Mungu huzungumza na watu duniani, huzungumza na wewe, na ni muhimu kusikilizana na Mungu ukiwa huku duniani. Amen. Kuna mambo mengi unaweza kuyasikia na ukasikilizana nayo. Usikosee kabisa kusikilizana na Mungu. Hello? Kwa sababu Mungu husema na watu duniani. Ana mambo ya kusema na wewe. Mpe nafasi mzuri aseme na wewe vizuri. Ana mambo ya kushauri na mambo ya kukuongoza na mambo ya kukuelekeza kwenye maisha ya kwako. So give time to God ili Mungu aweze kukuelekeza na kufundisha. Yeye ni mshauri akushauri, yeye ni kiongozi akuongoze. Haleluya. Sasa moja ya jambo muhimu kwa kanisa kutambua majira na nyakati za mambo kutokea kwa upande wa kanisa, kwake mwenyewe, lakini kwa ulimwengu. Takupa dondoi kwa ufupi, kitu muhimu kupata ukielewa. Katika Luka sura ile ya 12 mstari wa 56, Yesu anasema nini? Ye hypocrites, ye can discern the face of the sky and of the earth, but how is it that ye do not discern this time? Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu pia. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Kama mnajua kutambua mambo mbalimbali kwenye maisha ya kwenu, haya Mungu vipi? Hello. Hello. Haya Mungu vipi? Ikiwa mnaweza kutambua mambo mengine, naweza kutambua misimu ya mvua, naweza kutambua misimu ya hiki na kile, naweza kutambua mambo kadha wa kadha, naweza kutambua dalili za mambo mbalimbali katika maisha yao, katika mwili wako unatambua dalili hii ya matatizo malaria au namna gani ugonjwa. Mnaweza kutambua dalili mbalimbali katika mazingira yanayowazunguka. Inakuwaje mmeshindwa kutambua majira haya? Anasikia vizuri? So na watu wangeweza kutambua mambo mengi kwenye maisha ya kwao, wangeweza kusemesha vitu vingi kwenye maisha ya kwao, wangeweza kutambua mambo mengi kwenye maisha ya kwao, lakini mambo ya Mungu je? Utakatifu je? Mambo ya kiroho je? Unaweza kufanya vizuri hiki na kile na kile na kile. Jana tuliangalia dondoo za kwanza kufanya vizuri, kama utakuwa unafuatilia kwenye TV yetu ya Jesus Mission kule. Mambo ya Mungu je? This time how? Nini mmeshindwa kutambua? Kwa hiyo ikiwa unaweza kufanya hiki na kile cha mambo mengine, Mungu angetuuliza ya kwangu je? Kama tutakuwa na bidii ya hiki na kile kwa mambo mengine, Mungu angetuuliza ya kwangu je? Yesu akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu nayo ya Mungu yako wapi? Naweza kuona ya Kaisari, ya Mungu je? Mbona uwanja kwa Mungu ni mweupe sana, hauna chochote. Kama tungeweza kutambua mambo mengine na dalili za mambo mengine, Kwa nini tumekosa akili ya kutambua majira haya? Swali ambalo Yesu aliuliza hawa wakuu wa dini. Yesu anatoa akili fulani hapa kwa watu fulani ambao wangepaswa kuelewa vizuri. Luka 21 mstari wa 30. Lakini ningependa mstari wa 29 kwanza, au turudi 30 na kuendelea kidogo. Hii dondoo tu fupi katika mchakato hapo. Akawaambia mfano, tazameni mtini na miti mingine yote. Tazameni mtini na miti mingine yote. Sasa 30, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutazama, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Kulikuwa na dalili mbalimbali mitini ikichipua majani, mnajua kabisa muda wa mavuno umekaribia, mnatambua. Sasa anawaambia na ninyi kanisa mtakuwa kuwa na akili sana ya kutazama mtini na miti mingine. Mtini hapa ni taifa la Israel na miti mingine ni mataifa mengine. Kwa hiyo kuna dalili za mambo kwenye hii dunia ambayo yakionekana, hizo dalili zinakupa picha ya kujua kitu cha kiroho. Inakupa picha kutambua jambo fulani la kiroho. Kwa mambo yanayoonekana kama ya kawaida yana tafsiri kubwa kiroho. Kanisa hauishi tu tukifurahia jua kuchwa kucha. Kuna mambo kanisa lijifunze kupitia yanayoonekana kwa nje. Hatushangai na kuwa na mtazamo wa aina fulani tunapoona mambo yakitendeka kwenye huu ulimwengu. Wenye akili kanisa wana vitu vya kujifunza kupitia matukio. Kuna vitu vya kiroho vya kujifunza kupitia matukio ya kawaida yanayoonekana kwenye dunia. Tunaweza kuona pale. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, kwa hiyo tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Yesu anaongea na hawa watoto, anaongea na kanisa, anaongea na watu wake. Kuna mambo ninyi muwe na akili ya tofauti sana katika hii dunia. Muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, muonapo mambo fulani fulani katika hii dunia yanaanza kutokea, muonapo vitu vinatokea, changes, dunia inakwenda hivi ama vile, mambo tofauti tofauti mnayoyaona leo yanatukia. Hii yanakupa wewe kutambua kitu fulani cha kiroho. Haleluya. Kwamba majira, ule wakati, tambueni kuna kitu kutambua, kuna kitu kung'amua, kuna kitu kujua hapa.
Ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Kuna mambo kanisa ayatambue katika roho kutokana na mambo ya kawaida yanayoonekana. Ikiwa mnajua kusoma dalili za mambo mbalimbali, kwa nini mshindwe kusoma dalili za mambo ya rohoni? Mko hai ama mmekufa? Kanisa liko hai ama limekufa? Kwa nini lisitambue? Kanisa lina ufahamu ama halina ufahamu? Kanisa, amka, kae kwa nafasi yako vizuri. Haleluya.